It's Friday, we flying to weekend vibe, na karibu katika trending mtazamaji wa VOT Media ambapo utakuwa nami Tifa TK, lakini humu ndani niko na Allen Sniper mtu na nusu, niko na Mau Shapu Rasta. Karibu kwa zile ambazo zimetrend, zile ambazo zimekiki, zile ambazo zinasumbua. Eti jamani, kati ya Paula na MARIOO nini kinaendelea katikati yao?
Yeah. Bana, kinachoendelea kati ya Paula na MARIOO ni kwamba tunasikia tetesi ni kwamba wapo kwenye mahusiano, si ndio? Kwa mimi ninachoweza kusema kwamba kinachoendelea kati ya Paula na MARIOO ni penzi zito, penzi nono, malavidavi fulani hivi ambayo yametaradadi kabisa. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba tukicheki, nikianza kuangalia series zinavyokwenda, hapo awali tulikuwa tunasikia kabisa kwamba MARIOO mpenzi wake ni Mimi Mars, sio?
Yes.
Chuga Queen, si ndio? Yeah.
Yes, Maria wa Jua Kali.
Yeah, okay. Lakini hawakuwahi kuweka wazi hata kwenye interview tofauti tofauti ambazo walikuwa wanazifanya na media, hawajawahi kutanabaisha kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, si ndio? Ikaenda hivyo, lakini pia ukiangalia kwa upande wa Paula tulishasikia alikuwa na mahusiano na RayVanny, Vivan Boy mara baada ya kutengana na baby mama wake ambaye ni FAHYMA, si ndio?
Yeah, hiyo ilikuwa. Yes, yes.
Ikaenda hivyo hivyo. Tukaja tukasikia tena Paula amepata mpenzi siku mbili tatu tu zilizopita hapa, raia wa Ghana kama sikosei, sio mbongo yule. Ikaenda hivyo, lakini baadaye wakaja wakaweka wazi kwamba ilikuwa ni wana brand kipindi, walikuwa wanatengeneza tangazo sijui hivyo. Ambaye aliweka wazi hayo yote ni mama yake na Paula ambaye ni Kajala, si ndio?
Yes.
Lakini this time around tunasikia tena Paula yuko na nani? Yuko na Toto Badi MARIOO.
Na MARIOO.
Lakini naweza nikasema kwamba kinachoendelea ni hicho, kwamba kuna uhusiano kati ya Paula na MARIOO, lakini nikija nikifikiria mimi as Maushapo sasa ninavyomjua labda MARIOO na ninavyomjua Paula, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine pia sijui, labda tusubirie zaidi tuweze kujua ni nini hasa ambacho wamekilenga, kwa sababu trendi ambazo wako nazo Paula naweza nikasema kama ndo pisi fulani ambayo inatumika kwenye kiki za sasa hivi hapa mjini.
Yes.
Ukitaka jambo lako li trendi liweze kuna nini Paula. Kwa hiyo mimi naweza yani
Eti Sniper, mimi na wewe tukitaka kutrend tunaweza tukamtumia Paula kama ambavyo amesema Rasta hapo.
Au kuna kitu ambacho kiko Bongo, umenielewa?
Yeah.
Au na ukiweza kukifanya basi umefanikisha kwenye jambo lako. Kuna biashara mpya ambayo imeingia mjini inaitwa attention. Si umenielewa?
Yes. Yes.
Ukiweza kugrab attention ya watu kwenye jambo lako, basi kila kitu kinakuwa kimenyooka.
yeah.
That's why kuna watu ambao hawana zile potential, ila kwa sababu wanaweza tu kutengeneza attention, wanaweza ku create your attention, watu wanawazingatia. Tuliona watu wengi sana wanapewa deals kwa sababu tu wanatengeneza nini? Attention.
Attention za watu.
Yeah.
Moja kati ya familia ambayo imefanikiwa kwenye hilo swala ni familia ya Kajala. Sijui unanielewa vizuri, ya Kajala Masanja. Ni watu ambao wameweza au kugrab your attention ya watu.
Yeah.
Wakiwa na jambo lao, wanaweza wakafanya kitu wakawaaminisha hivi, umenielewa? Au sio kwa ubaya, ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile ambacho wanatamani kiende kinafanyaje? Kinaenda. Kwa hiyo ukiangalia scenario ya MARIOO pamoja na Paula, of course MARIOO aliyoikutizi pia alimposti Paula akasema mtoto mbichi ananipenda namna hii, imagine.
Yes.
Alafu pale chini akaandika kwamba hashtag unanipenda coming soon. For me, mimi naona hiyo ni project ambayo inakuja, na of course MARIOO alishatutease kwamba kuna jambo linaitwa unanipenda linakuja.
Inakuja.
Nimeona pia platform amepost hiyo kitu na akasema kwamba I can't wait, natakiwa tu tulipue bomu.
Yes.
So mimi kwa upande wangu naona ni project ambayo inakuja.
Yeah.
Sijui unanielewa vizuri, ila kutokana na
So kama inakuja Paula anaweza kawa video vixen or what?
I don't know.
Kutokana na hizi.
I don't know. Anaweza akamtumia kama unajua Paula ni mfanyabiashara.
Yes.
Watu pia anatakiwa wajue hilo.
Walijue hilo.
Sometimes ndivyo ambavyo amekuzwa na mzazi wake ambaye ni Kajala. Ameishi naye muda mrefu, so amekulia kwa mama yake. So Paula ni mfanyabiashara. Inapokuja swala la biashara, yeye anafanyaje? Anatengeneza hiyo attention ili aingize kipato. Naelewa kwa sababu ni jambo ambalo linamweka mjini.
Okay.
So I don't know, anaweza akatumika as a model, sio umenielewa vizuri. Ila mimi kiupande wangu naona kama Ni namna tu ya ku create attention ili jambo la MARIOO lifanyaje liende, na utaona sasa hivi kutokana na couple fulani na trend pia, na Paula pia alihusika kwenye maisha ya hiyo couple kwa namna moja ama nyingine. So upande wa pili pia kuna kitu ambacho kinatengenezwa kuhakikisha kwamba muziki unasogea, na ndivyo ambavyo industry ya muziki wa bongo inavyotaka. Si unaona kwa mfano sisi sasa hivi tunalizungumzia hilo swala.
Okay. No, the issue ni kwamba mi naweza nikasema upande wa Rayvanny sasa hivi kuko vizuri na baby mama wake, unajua,
Yeah.
Yeah.
na ndo trending ambayo tutaizungumzia trending yetu ya hapo baadaye. So pia watu wale unajua wafuatiliaji pia wanaanza kusema vipi dogo naye anahisi kama anaweza kana mkomoa nani Rayvanny kule kurudi kwa baby mama wake, unajua hayo yote yanazungumzwa. Lakini Rasta pamoja na mtu na nusu wametuambia kwamba pengine pia Paula ni mfanyabiashara, unajua pengine kuna baadhi ya vitu ambavyo anaviweka sawa kufanya maisha yake yaende
Yeah.
Yeah, sure.
na mdomo uende kinywani. Mtazamaji wa VOT Media, tupo trending, ndo kwanza trending ya kwanza. It's a Friday.
Ya moto moto.
It's a Friday ambayo tunataka tu yeah.
Tunaona kanzu hili. Yeah, it's a Friday, man.
Oh, nitaka nikuulize kwamba vipi pengine Wizo sasa hivi amekufanya uslim or what, lakini okay,
Unataka kwenye trending. Unataka kwenye trending.
tupo kwenye trending ya Paula na MARIOO, na baadhi ya comment tumekuwa tukiziona pale. MARIOO anaandika pale my soul, ana comment kwa nani? Kwa Paula kwamba my soul sijui nini. Hizo zipo.
Yeah, of course ni kutengeneza tu ile kwa sababu nature ya audience ya bongo kwenye muziki ndio unataka hivyo.
Na mi nikiangalia pale ile project ni ya Platform by the way, kamshirikisha MARIOO, kolabo yao ya pili.
Yeah.
Ukicheki ile Fall the way ilivyotoka ilikuja kutengeneza headline baadaye sana. Yaani wimbo ulitoka mapema lakini ulikuja kuja tunaweza kusema kwamba yani ulikuja kuuza baadaye miezi kadhaa mbele.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema labda pia ni strategy mojawapo ambayo wameamua waitumie kuboost kazi za nani? Za mwanetu Platform.
Okay.
Na sielewi kiundani zaidi pale Platform uhusiano wake na MARIOO ni kwamba tu ni mabest au labda kuna mkakati wa kuingia Bad Nation as a record label, labda kumsaini Platform au vipi, sijajua kiundani sana kwa hiyo issue, lakini mi naona kabisa huu ni mpango mkakati, au sio?
Oh.
Okay.
Kama tu mtu na nusu alivyoeleza hapo, ukitaka jambo lako sasa hivi liweze kwenda hususan katika industry ya muziki, lazima ugrab attention kutoka kwa wale mashabiki ambao ndo wanakutazama pale.
Yes.
Watu pekee ambao wamebobea kwenye vitu kama hivyo hapo miongoni mwao ni pamoja Kajala mwenyewe, pamoja na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, pamoja na mastaa wengine, lakini
Yeah. Na Paula pia. Kwa kuwa yengo nawazungumzia hao, basi twende nao wao.
Tuende nao hao.
Yeah.
Okay, mtazamaji wa VOT Media, ndio kwanza tupo kwenye trending ya kwanza, na kama ndo unatuangalia hivi sasa tunazungumzia Paula kuhusiana na MARIOO. Na hii sisi bado tunaiacha. Je, ni project? Je, ni kazi? Je, wapo kwenye mahusiano kweli?
au ndo MARIOO anataka kuoa sasa.
Yes.
Au ndo bidada analipa baada ya kuona kule mambo amechangamka na nalichangamsha pendo huku.
Hayo. Okay, tuende katika trending ya pili.
Yeah.
Okay?
Unajua Diamond Platnumz pia ametufanya siku ya hii leo tuwe kwenye meza hapa. Baada ya kwenye Insta story yake ameposti, ameandika hivi, mtanisaidia kwa sababu I hope nyie ni wazungu pia.
Chibu.
Ngoja nisome alafu tuje tuiambie kwa nini ni trending kwetu. Once you are rich, every girl will want money from you and not your stupid little love.
Yeah.
Do a million things to her, then get a little financial problem and delay to provide one of the things that she is observed with, then you will see her true color. Alafu pale akawatagi girls na emoji, akacheka, akasema ndugu zangu, tafuteni hela. Yes. So Diamond anasema pia kwamba yani pia ukishakuwa tajiri, watoto wa kike kwako watazitaka pesa na sio upendo wa kweli.
Yeah.
It is possible? Ikawa hivyo.
Of course kwa mawazo ya Diamond Platnumz, kwa upande wake yeye anahisi kwamba ni hivyo kwa sababu yeye ametuprove kwenye vitu vyote viwili.
Yes.
Kwanza kwenye pesa, ni mtu ambaye ana pesa, sio, umeelewa vizuri, lakini pia ameshawapitia wanawake wengi sana wazuri ambao pia walikuwa vioo vya jamii, so anajua, sio, umeelewa, na ame experience hiyo mambo, umeelewa.
Yes. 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 Yes.
That's why akapata confidence ya kuja kuzungumza hicho kitu ambacho amekizungumza, au sio bana, kwamba watafuata, ukiwa na pesa watafuata nini?
Yes. Yeah. Atafuata pesa.
Watafuata pesa zao, amini pesa zako.
Lakini kikubwa cha kukizingatia kwenye hii kitu bana, unajua mimi naweza nikazungumza kitu kimoja Tifa, unajua upendo ni sadaka, upendo is a sacrifice.
Yes. Why?
Nikiwa na maana gani?
Mhm.
Mimi nikikupenda wewe Tifa, nita sacrifice muda wangu.
Yes.
Yaani kuna time sawa, takuwa na kuzingatia wewe Tifa. Hilo la kwanza ni sacrifice on time. Lazima utoe sadaka muda wako kwa sababu ya yule ambaye unafanyaje, unampenda. Sometimes inaweza ikawa ni money, una sacrifice pesa zako ili tu kumridhisha yule ambaye unampenda.
Mhm.
Wakati mwingine inaweza ikawa hata kafara ya damu. Unaweza pia ukajitoa sadaka kwa damu yako. That's why trending inayokuja tutazungumza vitu kama hivyo.
Yes.
Sio, umenielewa vizuri?
Ndio.
Hata damu pia unaweza. So inapokuja swala la upendo, sawa.
Aha.
Mimi naamini upendo ni kumtanguliza tu mwenzio mbele, awe ana pesa asiwe ana pesa.
Sasa mimi hapo napata contradiction kidogo wenzangu hapa mezani, kwa sababu pia tukiwa kimtamtaa hivi wanaume wanasema pia tafuteni hela, wanawake wanapenda hela.
Yeah.
Ina maana sasa wanawake wanasimama wapi? Kwenye pesa wasimami, kwenye mapenzi ya kweli wasimami, kwa sababu wanaume huku wenye hali ya kawaida pia wanadai kwamba wanawake wanapenda pesa na watafutiwe pesa, lakini inapokuja pia kwa Diamond Platnumz ni mtu mwenye pesa zake, na kwa nini pia naye anazungumza hivi?
Yeah. Yeah. Mimi kwa jinsi nilivyoelewa message ya Diamond, naweza nisema kwamba kikubwa hapa alikuwa na send to message ya inspiration, au sio?
Yes.
Kwamba maniga nataka tu hustle sana kuhakikisha tu tuna maisha mazuri na nini. Lakini kuhusianisha upendo na pesa ni vitu viwili tofauti.
Yes. Why?
Lakini pia wewe kama mwanamke, swali hili labda nirejeshe kwako.
Uliza.
Ehe, yani hivi kweli wanawake huwa mnapenda pesa au huwa mnataka nini kwenye mahusiano ya mapenzi?
Honestly mi naweza nikasema Maushapu, mwanamke ni kama ua, unajua eh?
Yeah.
Ua lile linahitaji ili likue, linahitaji matunzo fulani hivi, unajua.
Yeah. Okay.
Na ila kitu cha kukishika ni kwamba mwanamke akikupenda Maushapu, mapenzi yote hawezi kukuomba hela.
Okay, sawa. Kwa basi kumbe pesa kwenye mahusiano au kwenye love, yani money, yani ile pale money kama hela, sio?
Hawezi kuomba hela. Sasa
Kwenye mahusiano au kwenye mapenzi ni kama mbolea tu, si ndio?
mimi hapo hapo.
Ehe.
Upendo tayari upogo pale, lakini pesa sasa inakuja kuchagiza tu ule upendo uendelee
Wewe hujaelewa nini?
Mimi na swali moja kwa Tifa.
kushamiri kitu kingine.
Uliza.
Wewe umesema kwamba mwanamke akimpenda mwanaume hawezi muomba pesa.
Mhm.
Aliyekuwa pia umemwambia Maushapu kwamba nyie ni kama maua yanahitaji kumwagiliwa.
Yes. Yes. Mm.
Sasa wewe uombi pesa kwa mtu ambaye unampenda, unamwagiliwa na nini labda?
Ya, yani ndo maana kuna ile hali ya kwamba sehemu yenye upendo flower hailazimishwi. Then we are loving each other. Umeshaona kwamba hiki baby kuna kitu ana. Why should I request you? Na unajua kabisa kwamba ya huyu ni pisi yangu, unajua eh? So kuna at the time inabidi baby mama asuke, baby mama anunuliwe nguo, baby mama ni ule unatoa, sio lazima uombwe. Na pengine kitu kingine hapo katika kuomba pesa, mmeanza dating na mdada, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unajua mimi rasta, mimi mtu na nusu, naomba unisaidie, sijui nina shida.
Yeah.
Huyo hakupendi. Mwanaume yote ambaye utampenda, mtaanza dating, wewe unajifikiria sana kumpoteza. Hivi nikimuomba hela atanichukuliaje? Pesa nitakuja kukuomba baadaye sana, tayari nimeshakujua.
Madini, madini.
Nigga, are you satisfied na majibu ambayo anakupa, si ndio?
Unalizika? Tayari tumeshazoeana na Allen Sniper, tupo kwenye mahusiano.
Yeah.
Baadaye najua Sniper ni wa kwangu, then nimeshakuchukulia kama mshikaji.
Yeah.
Naweza nikakwambia huko, I say Sniper, mimi hapa nimekwama baby. Lakini eti ile tumeanza tu, mimi mwanamke anayekupenda huwa anahofia sana kukupoteza.
Okay, anyways. Wakina wanawake ni maua, wanahitaji mbolea kumwagiliwa,
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo,
ehe, sawa.
Umepitisha hiyo.
imeisha.
Lakini pamoja na hivyo tunarudi sasa kwa Diamond na ujumbe wake, si ndio?
Yeah.
Yes.
Diamond ni artist, ni msanii, ni star, si ndio?
Yes.
By the way, anajua kabisa Insta story yake iko busy sana, watu wengi wanaifuatilia, especially sisi waandishi wa habari. Mimi naweza nikaona pia mbali tu na kuachana kujadili pesa na mapenzi, tunaenda deep zaidi, tunaenda mbele, tunakuja kusema kwamba Diamond alikuwa na personal interest kivipi?
Yes.
Alikuwa anataka kutrend pia. Yaani kwamba MARIOO anazungumziwa labda uhusiano wake na nani?
How? Eh.
Na Paula, sio? Ni trending story.
Yes.
Sasa mimi kama Diamond nakuja na issue gani?
Yeah.
Si ndio?
Kaja na ujumbe huu hapa ambao pia ni positive kwa namna nyingine, ndio maana nikasema alilenga kutoa inspiration, lakini pia alitaka tu kutrendi, au sio?
Yes. Na yeye pia.
Ehe, yani na mimi pia nizungumzwe kutokana sasa mimi kama Diamond naweka Insta story gani ili izungumzwe kwenye media niendelee kuonekana. Kama tunavyojua tukiangalia kwenye record inasema kwamba kupitia Google pamoja na social media kwa mwezi Machi wasanii Afrika ambao walizungumzwa sana ni Davido kutoka Nigeria, lakini ni Diamond Platnumz kutoka Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikasema pia kupitia Insta story yake hii ni kutengeneza consistency nzuri ya kuendelea kuzungumzwa sana kwenye media.
Yes.
Ni kitu mojawapo pia ambacho kimefanya aweze kuandika message hii. Lakini hii message sio ngeni masikioni mwetu, sio ngeni kwenye maisha yetu. Mapenzi na pesa ni vitu ambavyo viwili separately, lakini vinategemeana yani, au sio?
Yes.
Mapenzi yanaweza kawepo pasipokuwa na pesa, lakini pesa ikiwepo itaboldi upendo. Yeah.
Thank you mtazamaji wa VOT Media ambaye unatutazama hivi sasa. It's our second trending and our Friday. We want to fly to weekend vibe.
Yeah, it is a flaha day.
Unajua eh?
Yeah, so
Yes.
Right.
enjoy, unajua. Yeah, man.
Yes, in our trending we have three stories.
Yeah.
Tumeanza na story ya kwanza ya Paula na MARIOO.
Yeah.
Tumeweka question mark pale. Wenzetu wana ndoa au wana nini? Sisi bado hatujalijua, ila tunaamini kwamba tutalijua. Lakini pia issue ya pili ni Diamond kuzungumzia kuhusiana na mapenzi na pesa.
Na pesa. Yeah.
Yes, lakini pia issue ya tatu, guess what? Ni Rayvanny.
Oh, Vanny Boy all the way from Giz City, ladies and gentlemen.
Viva Boy.
Yes. Bwana Rayvanny bado amezidi kutushangaza kuhusiana na swala zima la, yani wakati kina Diamond wanatuambia huku mapenzi na pesa, wakati tunawaza Rayvanny sijui huku Paula na nani,
Kwamba
Yeah.
huku bwana Rayvanny yeye anazidi kugongelea msumali tu kwa mahaba moto moto na mahaba mazito kwa baby mama wake.
kafanyaje tena Vanny Boy jamani bani?
Bwana, hapa kati yenu nani ashawahi kumchora tattoo mtu anayempenda?
Oh.
Mimi kiukweli binafsi sina tattoo yoyote mwilini.
Oh my God.
Sijaichora tattoo.
Why?
Sijaichora tattoo.
Okay, how about you?
Of course mi sina tattoo, umenielewa, na hivyo yani sina tattoo yote katika mwili wangu.
Okay, sasa Rayvanny kawafungulia ukurasa pia. Apart from money, huna pesa basi hata mchole baby. Eh? Sniper.
Nimchole vipi?
Yes, you love money.
Nichole tattoo.
Yeah. At least muonyeshe mtu kwamba unampenda.
Yeah.
Bwana Rayvanny kachora jina la baby mama wake kwenye mkono na
Yeah.
Wow.
ameshare video yake, alafu akaisindikiza na caption kwamba hata ungekuwa wewe ungechora tu. Alafu kaweka pale emoji anacheka, afu na emoji za moyo, anakuambia please don't swipe.
It's all about love, man. Niliona pia Insta story pia aliweka afu akaandika it's all about love.
Yes.
Imekuwa ni mwendelezo pia toka Forever imetoka. Tumeona kumekuwa kuna matukio kibao kati ya Vanny Boy pamoja na FAHYMA. Of course tuliona pia alimpeleka Mbeya kwa mama mkwe na akasema kwamba la mama mkwe.
Yes. Oh, chaguo la mama mkwe.
Kuna moja kati ya comment pia ilikuja ikamuuliza pale kwa Kiingereza, ni chaguo la mama mkwe ila si wewe. Sio, umeelewa? Yeye akaja akajibu kwamba isingekuwa mimi mama mkwe angemjua. Sio, umeelewa vizuri? So ni kitu fulani hivi ambacho ni kizuri. Unajua, ni kitu fulani hivi ambacho ni kizuri sana. Mimi narudi pale pale. Unajua upendo ni kujitoa sadaka. Amechora kwenye mwili wake au sio?
Sadaka ipi? Wakati huo alishawahi kumtenda hapo nyuma, walitendana na baby mama.
Okay. Sasa unajua ni nini?
Yes.
Kitendo cha kuja kuchora tattoo, it means ni kwamba ana regret kile kitu ambacho alikifanya. Na ndio maana upendo wake sasa hivi umekuja kasi sana. Sio, umenielewa? Ni upendo ambao umekuja vup.
Upendo wa kujishtukia.
Sasa tutegemee pale kwamba tutaenda kula ubwabwa huko Mbeya, au sio bwana? So upendo tumekuwa tukiona ni masomo ambayo yanatolewa, tumeona kwenye movie, tumeona kitu ambacho kimefanyika pia kwenye Titanic, unajua, tuliona pia Jack kitendo alichokifanya.
Yeah.
So ni vitu ambavyo tunajifunza. Of course, yani tunajifunza kwamba ili kuonesha unampenda yule mtu, hebu mweke yeye mbele. Rayvanny sidhani kama kuna tattoo ambayo aliwahi kushare amechora jina hata la mama yake. Sio, umeelewa?
Yes.
Na sidhani pia kama kuna tattoo ambayo aliwahi kushare kwa sababu hatujawahi kuziona.
Yes.
Kama amechora pia jina lake.
Sio, umeelewa?
Yes.
Lakini kashare tattoo ambayo amemchora nani?
Baby mama.
Rayvanny, kamweka yeye mbele.
Yeah.
Unajua upendo sio kwamba eti unampa mtu zawadi kwa sababu alikufanyia kitu fulani. Upendo ni kuwaweka wengine mbele. Na ndio maana hata vitabu vya Mungu vimeandika kwamba sisi tuwaombee maadui zetu. Sio, umeelewa?
Yes.
Tunawaweka wao mbele. Sasa alichokifanya kumchora tattoo tena mkononi sehemu ambayo inaonekana ni amemweka mbele
Yeah. Very visible.
Yeah.
na akashare na akaandika na so it's all about love, man. Yeah.
Yes.
Sichezi mbali sana na mtu na nusu, lakini Waingereza wanakuambia love is unconditional.
Yes.
Si unajua?
Yes.
Sure.
Kivipi? Love is unconditional kwa maana ipi? Haijalishi kwamba tushaigombana, haijalishi kwamba tutakuja kugombana.
Yes.
Hakunaga condition yoyote ambayo inatuongoza mapenzi ya wenye. Hakunaga. That's why tunasema love is unconditional.
Yeah.
Kivipi? Yaani hizi kuna matukio tofauti tofauti, sijui kumchora tattoo, sijui kumnunulia range, sijui kufanya nini.
Yes.
Tunafanya hivyo kwa sababu hakunaga kitu ambacho kinatuongoza kwenye mapenzi unless otherwise ni nini? Ni feelings tu.
Yes.
Feelings za Rayvanny zimempelekea moja kwa moja kuchora tattoo ya nani? Ya baby mama wake FAHYMA. Ni mimi naweza nikasema ni fresh tu kwa sababu yeye mwenyewe ndo mwili wake, huyo ndo mpenzi,
Depression.
yule ni mpenzi wake.
Ah, mbona rasta kama una?
Yaani mimi nasema ni fresh, hiyo ni comment yangu personal, si ndio?
Yes.
Lakini kuna mitazamo tofauti tofauti kwa sababu tunatofautiana fikra na mitazamo pia, umeona?
Yeah.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Rayvanny kumchora ni fresh, lakini kinachokuja mimi ni zile sasa comments za watu.
Uh-huh.
Sawa.
Yes.
Tattoo kweli inaweza sio muhimu sana. Yaani tattoo sio kiashiria kwamba yani hiyo ni yaani kumheshimisha mwanamke wako kiukweli sio tu kumchora tattoo eti ndio inatosha, hapana.
Additional tu, yani extra.
Kwa sababu tulishaona hata Harmonize mara kadhaa amemchora Kajala, kachora hadi picha yake lakini kaifuta, umeona?
Yes. Kajala. Yeah.
Kuonesha jinsi gani kwamba tattoo unaweza ukachora afu vifuto vipo vinafuta, si ndio?
Vifutio vipo.
Mimi nimpongeze mtu mmoja anaitwa Mwijaku, au sio?
Yes.
DC wa Instagram.
Yeah.
Yeye amekuja huyu mwamba, mimi naweza kusema kwamba hii comment yake ameitoa hivi kwa sababu yeye pia ni mtu maarufu, lakini yeye ndo sasa yeye kajipaga utawala kwamba yeye ndo DC wa Instagram, si ndio?
Eh. Chawa DC nini? Yes.
Yaani yeye ndo mkuu wa wilaya ya Instagram. Wilaya yetu ya Instagram mkuu wake ni Mwijaku.
Ehe.
Yeye ndo kaishikilia.
Kwa sababu sasa yeye ndo kaishikilia akaandika hapo. Tena hii inaonekana imetokea Twitter, sijui kaileta huku.
Mm.
Kaandika kuchora tattoo sio kumheshimisha mwanamke.
Yes.
Muoe umpe heshima na apate baraka za Mungu, au sio?
Mm.
Umemtesa sana na wasambaza UTI sugu. Ushaona? Akaishia hapo. Sasa DC wa Instagram alichokuwa nataka kukionyesha nini? Yaani Rayvanny pia mimi mwenyewe niongezee hapo kwa nani? Kwa Mwijaku.
Yes.
Rayvanny nadhani alivyokuwa star sasa ndo alikuja na FAHYMA, si ndio? Wakapata na mtoto.
Yes. Yeah, umepambana.
Wamepambana fresh, wakaja wakatengana. Amepitia labda mahusiano kadhaa, mengine na kuyaweka wazi, mengine ndio hivyo Paula na nini wameshindwana tena, amerudi kule alipotoka, si ndio?
Eh.
Tunasema kwamba amerudi mavumbini, si ndio alipotokea?
Yeah.
Yeah. Karudi kwa FAHYMA. Kitu kizuri ni kama hapa tu kweli amuoe, wafunge ndoa kabisa, iwe tu kama tunavyoona labda Billnass na Nandy.
Nandi.
Yeah, yani ni watu fulani wawili ambao wameshaidhinisha, pande zote mbili zimekubaliana,
Yes.
Namuona pia Nandy.
wametengeneza family.
Yes,
Ana influence
Umeona?
Renji.
sana.
Yeah.
And let me remind you, nyie wakaka hapo, wanawake huwa na mioyo ya ajabu sana.
Yeah. Yeah.
Yaani ukimzungumzia mwanamke unazungumzia kitu ambacho ni cha amazing sana.
Yeah.
Unajua Rayvanny alikuja pale wakati ameachana na Naniu na Fahyvanny ama ametengana naye, ali reveal mahusiano yake nini nini.
Yeah.
Yaani kibinadamu ile hali haikuwa poa jamani, haikuwa sawa kwa upande wake.
Mm.
Na behind the scene huku behind sijui chini chini watu walijitahidi sana kumzushia FAHYMA kwamba anadate na mtu nini, lakini yule mwanadada alipiga konde na hakuwahi kuzungumza, alikuwaga tu kimya, usimwendee.
Yeah.
Wakamzushia kwamba anadate na watu, lakini hakuwahi kuyajibu na alisema huo ni uongo, adate na mtu yoyote, unajua. So haya mambo pia Rayvanny anayoyafanya ni kama nilivyosema, ni kujishtukia, kuficha ficha yale mambo ambayo uliwahi kuyafanya. Lakini ukisha kwa mwanamke huwa unapoteza credit no matter what. Ukishaenda mbele si ukarudi nyuma, pale kuna credit ambazo unakuosha ushapoteza, kwa sababu sisi ni binadamu bwana.
Na, sasa sijakuelewa nani ambaye FAHYMA hakwenda mbele, yuko tu pale pale.
Yeah.
Yuko pale pale, lakini kwenye hisia huku za moyo, yani Kuna gap tayari linakuwa limetengenezwa.
Alijaribu kuji
Sawa, wanaweza wakawa wanaonyesha hivyo wanapendana nini, ila kuna gap huwa linakuwaga linatengenezwa.
Kwamba
Ushaniumiza, ukanitengenezea scars, alafu mtu ulioniumiza alikuwa ananitambia nini. Eh bwana, tusimalize sana mambo mengi.
lazima tuzungumze kitu.
Yes.
Tuliona mzee mahusiano ya Nandy na Nenga mara ngapi
Yeah.
Yes. Yes.
wameachana, sio? Umeelewa vizuri?
Yes.
End of the day na wakasema pia kwamba
Mimi nilikuwa najazizia kuhusiana na Mwijaku na alichosema Rasta kwamba
Yeah, sawa.
yeah.
heshima ya mwanamke, ulishamfanyia mambo, ukamtengenezea makovu, ukamtengenezea madonda, heshima ya mwanamke usimchore tu.
Sasa sikarudi na akashampeleka kwa mama mkwe.
At least karudi ndo tunachotaka. Kumpeleka kwa mama mkwe sio issue. Kwani mama mkwe awali alikuwa amjui?
Sasa si asikia sasa wewe unavyotaka kwamba aje tu amuoe hapa.
Yes.
No, ni mipango ndo anakuelekea.
Tunaongezea ni addition, si ndio?
Yeah.
Tuna adi.
Atamuoa, amuoe.
Atamuoa, you sure?
Yani mimi
Aje, Na una uhakika gani kama watu wamuoa?
tutoe tu ushauri kwa Rayvanny kwamba it's
Yeah, sure.
Yes.
better zaidi isiishie tu kwenye tattoo.
Yeah.
Kama Mwijaku tu alivyoongea, labda Mwijaku anaweza kama ametumia comments za maneno makali na nini. Sijui uhusiano wa Mwijaku na Rayvanny ukoje ile direct, si ndio?
Yes.
Ndio maana ameandika message kama hii.
Yeah.
Ila mimi as a presenter, mtu kama mdau wa muziki, mdau wa burudani, napenda nione Rayvanny kweli na FAHYMA wanakuwa pamoja, kitu kimoja, wanamlea mtoto wao, labda kama Mungu atajalia na watoto wengine wawe kitu kimoja, waoane, waishi as a family, kwa sababu pia kuna kitu kimoja mimi waga nakiona kwenye maisha yetu, huwa najiuliza sana. Kuna faida kubwa sana kijana akiwahi kuoa akajichagulia mke ambaye ni sahihi, afu akastick kwenye focus ya kutengeneza maisha mazuri. Kuna advantage nyingi sana kuliko kuwa kirukaruka tu, yani leo upo hapa, kesho uko hapa.
Okay, na sisi hiyo tutakuja kulizungumzia kwa sababu ni mada nzuri ambayo Maushapu Rasta ametuambia. Je, kijana vipi, kuna faida ya kuoa mapema na ukatulia tu ukastick ukafocus ukawa unatafuta maisha ya.
Yeah.
Kuna pia nilikuwa nafuatilia juzi kama siku zilizopita Clouds pale walikuwa wanazungumza na Malo, yule msanii wa zamani sana.
Yeah.
Naam.
Ya, alikuwa amerudi na ana ngoma yake mpya. I think alizungumza mambo mengi sana na ameoa ni muda, na wakamuuliza still upo na mke wako?
Yeah.
Akasema yes, naweza nikampeleka wapi?
Afuate ni mastar, yeah.
Yes, na kuna watu wanaishi maisha yao vizuri na wake zao na wanatulia hivyo. So tutakuja kuzungumzia swala hilo Maushapu, nafikiri muda unatutu ya tunatakiwa
Swali, kwa nini Chibu haoi mapema? Afikiri kwa nini Diamond haoi mapema?
hayo maswali tutajiuliza pia hiyo siku. Ya sisi ni Friday today na tunaikaribia weekend. Tunajua ni kama hatuna vile la ziada katika trending, na lakini ikitokea nyingine sisi tunaileta kama ambavyo ilivyo.
Yeah, sure.
Unajua ya pengine neno la mwisho na mtuambie nyewe watangazaji, tukitaka kuwapata tunawapataje pateje?
By the way, niko zangu tu pale Instagram @maushaprasta_255.
Yes.
Karibu sana pale tupige mastori mob tu. Facebook napatikana @mausharpboy, Twitter napatikana @maushap.
Allen Sniper and all platform.
Okay, asante sana mtazamaji wa VOT Media kwa kututazama na kwa kutuchagua sisi. Usisahau kudondosha comment yako hapo chini katika channel yetu ya YouTube VOT Media underscore, lakini pia hata pale Instagram pia unaweza kututembelea, sio dhambi. Maushapu ameongea mengi, Allen Sniper ameongea mengi, lakini leo kitu kikubwa kilikuwa ni about love. MARIOO na Paula, Rayvanny na FAHYMA, lakini pia Diamond kaja na mapenzi na pesa.
Na FAHYMA, mapenzi na pesa. Yeah.
We sign out. Tifa TK all platform.